Bwana sifiwe.
Amina.
Bwana sifiwe sana. Je, Mungu ndamukunda sana. Sana nyene sana. Imenitoa mbali. Aha ndaje kubarama ku mwana.
Amekutoa.
Anasema amekuja kutembea kwa mtoto wake.
Endelea, ongea kia wewe, ongea kia. Ongea kia tutatafsiri.
Je, kubaramira umwana.
Anasema amekuja kutembea kwa mtoto wake.
Tunaelewa hiyo.
Ili Imana irankunda sana. Inanipenda sana. Yaani irankunda sana.
Mungu
Unisengere na watoto wangu bali nyumbani.
Mungu anampenda sana.
Naje uniombee.
Arasenga Imana.
Anasema mwaombee na watoto wake aliowaacha nyumbani.
Amina, imeisha hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu ni mamangu mzazi toka utotoni, kati ya watoto walio wengi mimi ndiye mtoto aliyekuwa naona sina thamani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupitia hapa mahali hapa amevuta ugoro, bado ni mdogo. Nilitoa sadaka nikasema mamangu asipoacha pombe akaacha tumbaku sitarudi nyumbani kufanyeje? Kwenda kusalimia. Nilipigiwa simu nikaambiwa mamangu ameacha pombe, ameacha ugoro.
Naacha ugoro.
Nikarudi nyumbani nikatembea nikamkuta kweli ameshaacha. Toka hapo mimi nikawa mtoto wa thamani kati ya watoto wote. Hakuna mtoto ambaye anamthamini kama mimi. Leo anamtukuza Mungu kati ya mtoto aliyekuwa anaitwa kichaa, hapendeki.
Amina.
Yaani huyu mtoto hana thamani. Kwa sababu mimi nimekuwa maisha yangu ni ya kuishi mjini, bado mdogo. Kwa hiyo mimi nilichukulia ile kuishi mjini, sina nini, sina ule utulivu wa nyumbani, lakini leo mama yangu ananipenda, wazazi wangu wananipenda.
Na kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Sasa hivi umekuwa.
Amina.
Amekuwa, amependeza, ana mume, anamlisha, anamtunza, amependeza. Sasa hivi mambo ya kuhangaika yameisha.
Amina.
Kwa kweli.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kumuona mama yangu akimtukuza Mungu. Leo mama anampenda Mungu kuliko kitu kingine. Yaani ukimwacha nyumbani bila kuja kanisani hasikii amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninao kila sababu ya kujivunia kuona mzazi kama huyu anamjua Mungu wakati toka utotoni alikuwa hawezi kwenda kanisani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Kweli.
Ni maombi ya madhabahu hii ndio yamefanya mamangu akaacha kila kitu akamjua huyu Yesu.
Amina. Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Rebecca James. Mimi nina sababu ya kumshukuru Mungu. Nimehangaika ndani ya miaka 3.
Miaka 3.
Tafuta mtoto.
Uliolewa na miaka mingapi?
Nimeolewa na miaka 22.
Sasa hivi una 20 na ngapi?
Sasa hivi na 25. Mwezi wa 7 nimekamilisha 25.
Amina. Umejitahidi. Ila kanaonekana kadogo kadogo eti. Hatimaye Mungu amemjibu. Ikawaje sasa hiyo miaka 3 mpaka umekuja kupata mtoto? Hebu tuambie.
Hiyo miaka 3 nimepitia changamoto nyingi. Mume wangu akawa ananigombeza kuhusu mtoto.
Utafikiri
Tumeenda kwa waganga, tumetafuta dawa, tumeenda Tabora, tumeenda kila mahali tunatoa. Baadaye mume wangu akawa anasema, basi mimi nimekata tamaa, tuendelee kutafuta na mali, maana mtoto imewezekana. Na mimi nikamwambia itawezekana. Mimi nilikuwa nasali Romani, lakini namshukuru Mungu kuna dada yangu alinionyesha madhabahu hii, aliniambia twende kwa baba ukaombewe.
historia ikabadilika. Baada ya kuja huku historia imebadilika. Romani hawakukupa mtoto, lakini Yesu wa madhabahu hii kakupa mtoto.
Ndiyo.
Acha kabisa. Mume wako sasa yuko wapi?
Yupo Kigoma.
Ila anajua kabisa kwamba madhabahu hii imekuombea.
Yeye ni Muislamu. Sema kulikuwa na ugomvi nilipokuja huku, alinileta dada. Nilikuja tarehe 16 mwezi wa 4 2024. Lakini Mungu ni wa ajabu. Mwezi wa 11 nikapata ujauzito.
Amina. Ngoja uone, umeona jambo la Mungu la ajabu. Wamegombana kule Kigoma, ana mtoto.
Kaja hapa kwa dada yake, kamleta hapa, karudi kule, mzigo ukaitika. Njia za Mungu unaweza kufikiri ugomvi. Au kuwa ugomvi. Mungu alikuwa anamsukuma aje apate majibu yake hapa.
Amina.
Umeona eh?
Nilipopata ujauzito miezi nimelea mwezi wa kwanza mpaka ya sita. Ilipofika mimba miezi 7 nikapitia tena changamoto, nikawa naugua sana, mara kifua, miguu ikavimba.
Hiyo ni kawaida.
Sasa nikaenda kwa mama yangu, mama yangu yuko Bariadi, ndo nimejifungulia huko. Nimejifungua tarehe 17 mwezi wa 7, ambapo tumepishana siku moja na mwanangu, maana mimi ni tarehe 16, yeye ni tarehe 17. Japokuwa nimejifungua kwa operation, lakini namshukuru Mungu, mimi ni mzima na mtoto ni mzima.
Amina.
Mtoto niliyepata ni mtoto wa kiume, anaitwa James, ambaye ni baba yangu.
Acha kabisa.
Ninamshukuru Mungu, sina cha kumpa, lakini ninamshukuru sana sana sana.
Unacho. Hayo maneno futa. Sema ninacho cha kumpa. Shukurani hiyo.
Ninacho cha kumpa.
Hiyo shukurani sinatosha? Au ulitaka utoe nini? We kwa akili yako ulitaka umpe nini Mungu?
Ninamshukuru.
Basi maisha hii.
Lakini namwomba Mungu Baba akupe maisha marefu, zidi kutuombea na tuzidi kuokolewa na kukombolewa.
Tena. Maisha marefu miaka mingapi sasa? Wewe sema. Miaka mingapi maisha marefu?
Miaka 500 na kuendelea.
Mimi nakaribia kustaafu unasema. Mimi nataka kustaafu. Muislamu. Haya mama, nimekubali miaka 500. Oye.
Haya,
Anasema hana cha kumpa hicho, sikakitoa hicho. Karibu Baba James.
Asante.
Kibosi bosi.
Kwa majina naitwa Pius James.
Pius James.
Ndio.
Umeona sasa?
Mimi nadhani wapendwa, 75% hapa wote mnajua nilikuja niko vipi. Nilikuwa nimechoka kweli kweli. Lakini madhabahu hii sio ya kuchukulia poa. Madhabahu hii tuiangalie na tuiheshimu na tumheshimu mtu wa Mungu. Haleluya kanisa. Mimi miezi miwili iliyopita hapo nyuma nilifanyiwa operation ya utumbo. Utumbo ulionekana umetoboka unavujisha chakula. Nikafanyiwa operation kubwa, ukakatwa ukaungwa. Mshono sasa ule kupona ikawa ni shughuli. Mshono ule nimekaa umefumuka zaidi ya mara 6 narudi kushonwa. Mara ya mwisho daktari akanikataa, akaniambia nyinyi Wasukuma mna mambo mengi. Nenda kwa Wasukuma wenzio huko ukajue utakachokifanya, usirudi tena hapa. Mimi nilikuwa mbishi kweli kweli kuja madhabahuni. Lakini mke wangu akaniambia, akanishauri twende kwa mtu wa Mungu, na watoto wangu wote ni waumini wa hapo wa muda mrefu. Kweli nilikubali na matendo makuu nimeyaona.
Maisha hiyo.
Toka siku hiyo nilivyokuja kuombewa hapa na baba na kuwekewa mkono, sikuwahi kunywa dawa yoyote ya maumivu wala dawa ya kukausha kidonda. Lakini wapendwa, mshono umepona na kidonda kimepona. Kanisa, haleluya kanisa.
Amina.
Nashukuru sana kwa maombi yenu wanazoni zoni zote. Baba, nakushukuru sana kwa kuniombea na kupona.
Amina.
Mungu akubariki.
Amina.
Asanteni kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hebu mshangilie Mungu.
Usimwache mke wako, rudi tena, rudi. Kaa naye, mkumbatie kabisa ukiweza, mkumbatie. Mshike mpaka mabegani hapo, usiogope. Huyo ndio aliyekuokoa huyo.
Simshangilie kanisa basi.
Haleluya.
Ndoa imefungwa upya leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naona siku ya leo ndo Mungu ameandika hatima yangu upya na familia hii.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namshukuru Mungu ambaye amenikumbuka na ambaye amenistahilisha kipindi chote cha kuwepo katika madhabahu hii. Haikuwa rahisi, ila ni Mungu tu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako mtu wa Mungu.
Amina.
Kwa sababu tumetumika chini yako, tumeona mkono wa Bwana ambavyo ametutendea mambo makuu. Niwashukuru kanisa na zoni, kwa kweli nimemuona Mungu kupitia ninyi. Nakumbuka wakati niko katika tabu sana, huyu baba alikuwa anakata moto masaa yote. Yaani hata wenyewe walishuhudia. Nakumbuka kuna Jumapili moja ya kwanza walikuja kamati pamoja na wanazoni wakaomba pale nyumbani. Palikuwa pamefunikwa uvuli wa mauti. Lakini walivyoomba, walivyokanyaga katika nyumba yangu, nilisikia tetemeko kubwa sana. Hakika nilimuona Mungu kwa jinsi ya ajabu. Yaani watoto walikuwa wanalia, yani palikuwa hapana matumaini. Ndugu walikuwa wamejaa pale na ukoo wote. Walikuwa wanalia, wanaomboleza. Lakini nikasema, Mungu, kama uishivyo, siwezi kukutumikia kwa hasara wala kwa kulia. Nikamwambia Mungu, ukumbuke jinsi ambavyo nimekutumikia kwa uaminifu, wala sikuibomoa kazi yako, nimeijenga. Ikiwa nimemuondoa mtu mmoja katika ufalme wako, na ndipo sababisha aibu kwenye nyumba yangu. Na kweli Mungu akanisikia, akakisikia kilio changu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa. Yaani sikuuguza peke yangu, watu wote hadi saa 8 usiku wanapiga simu. Kila siku asubuhi watu wanaingia kwenye malango yangu, wanaleta sadaka zao, wanakuja na shukurani zao, wanaomba. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Kazi hii tunayoifanya hapa sio bure. Na Mungu kazi hii aliyoianzisha hapa ndiye atakayeikamilisha. Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana.
Amina.
Iko faida kujiambatanisha kwenye makundi. Yaani usije kuabudu tu pasipo kujiungamanisha na kundi lolote. Kuna msaada. Manake kuna wakati wa kuijiliwa kwa mwanadamu, upate wa kulia nao, upate wa kuomboleza nao, upate wa kufurahi nao. Lakini ikiwa unakuja tu na kuondoka, mwana wa Mungu, ziko siku za kujiliwa kwa mtu. Mungu ataiangalia teso lako. Mimi nilimwambia Mungu, kwa wakati huu mgumu siwezi hata kuomba, lakini kazi yangu niliyoifanya haitakuwa bure. Nikamwambia sadaka zangu na dhabihu zangu za fedha na muda hazitageuka kuwa majivu. Ninaziambatanisha na ibada ambayo inaendelea katika madhabahu ya ukombozi na urejesho na maombi wanaoomba wanakanisa. Ikiwa Mungu utasikia, utaponya familia hii. Na kwa kweli namshukuru Mungu, amemponya mme wangu, ameiponya familia yangu. Tangu Januari tumepita katika wakati mgumu, lakini Mungu hakutuacha wala hakutupungukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninakumbuka ilikuwa mwezi wa 12, imebaki siku mbili, mtu wa Mungu akasema nenda kakae nyumbani utafakari ni nini unaandika kwenye maazimio. Ni mimi nikasemaje? Sasa mimi nitaandika nini? Lakini Roho Mtakatifu akanizuia ile siku ya mwisho wa mwaka, akaniambia tafuta kalamu na daftari uandike. Nikanyamaza, nikamwambia yale niliyoandika ambayo yamefeli kule yalikuwa mapenzi yangu, lakini haya nitakayoyaandika haya yatatimia kwa sababu wewe umeazimia niandike.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilikuwa nimeshasahau. Nakumbuka mambo mawili ambayo niliandika, nikaambiwa hivi, nitajitambulisha kwenye familia yako. Nikauliza hivi, kwani Mungu hapa nilipo hujajitambulisha? Lakini nakumbuka wakati baba huyu ameugua sana, yuko mahututi, Roho Mtakatifu akaniambia tuliagana na wewe nitajitambulisha kwenye familia yako. Nikasema haleluya, Mungu huyu ni mwema. Hata kama umejitambulisha katika hali hii, lakini kwa sababu wewe ili utukuzwe. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu nimemuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi tumrudishie Mungu sifa na utukufu.
Amina, amina.
Amen.
Bwana asifiwe wanakanisa.
Tembea kibosibosi bana. Kibosibosi. Haya, mshangilie Baba James.
Bwana asifiwe wanakanisa. Mimi niko hapa, Mungu ananiona. Mahali nilipo nilikuwa mbali, sio mbali ya safari kubwa, mbali ya mateso. Nimehangaika, nimehangaika.
Kuna kanisa moja Wendele AGT, anakuja mama ananiombea, lakini pale ninapoishi na wao wanafanya ya kwao. Mama acha kanisa, nifanyeje? We ungeachana na kanisa tu, na mimi sitaacha. Yaani wanaonifanyia nasema Mungu yupo, nyinyi fanyeni yenu, kwa kuwa nimewazaa. Mungu ananiona.
Basi wasamee mama.
Kwa yote nikawaambia basi, nikiomba vocha wanakataa, nikiomba kila wanakataa. Sasa nikasema mimi nitafanyaje? Mungu amenipa nini kunipa chochote? Sasa nikaona kwamba Mungu, miguu umenipa, hebu niendelee, Yesu niongoze. Nikatembea kwa miguu, sina hela, yani nateseka, naumwa. Nikafika tu jamaa ya kijiji nikapaki. Naye mimi naomba tu. Sasa Mungu nifanyeje hapa nilipo? Sio kwa watoto wangu. Wao kwa kweli wananilinda, wananipa chakula na kula, lakini ndani simuoni Mungu wangu, nifanyeje? Nikaondoka tena hapo, sina hela wala nini. Nikasema Mungu tangulia, Yesu tanifikisha tu. Nilipofika karibu na mnada maochimeni hapo, jamani nisaidieni alfu nisogee sogee hata nani Manzese. Wakanipa na bajaji huyo. Nikafika nani Manzese, najiuliza tu, mbona sifiki? Jino linaniuma, nifanyeje? Nikachukua mwendo ule ule mpaka hospitali. Nikasema Mungu nishughulikie,
Ukiwa na elfu tu.
nikiwa na Yesu tu.
Elfu.
Mwisho nikawa nalia, wanangu nyinyi wa Dar es Salaam, hebu rusheni hela, mimi hapa ni wa nani? Wakarusha hela
Mwe mnajali wazazi wenu bwana, mpaka mama anakuja kushtaki kanisani bwana.
wakanipa, nikaenda hospitali nikaandikiwa, zikapelea. Mama huna hela ya kuongezea. Nifanyeje sasa? Naji
Mama sikiliza, achana na hayo uliopishi.
Mungu akanitendea mema, na leo hii uzima wangu tele.
Sasa basi.
Nimetoka nasema hivi, naenda kwa baba. Jana naenda kwa baba nikafika, kesho siachi, nikaongoza mpaka kufika. Nashukuru, yaani kina kirefu nilichobanwa na hayo yote Mungu nawaweka mikononi ameniponya.
Umefika. Mungu amekuponya. Amina.
Nasema asante.
Wasamee watoto wako, sawa mama? Mwe mnajali wazazi, unajua mzazi kama huyu kuishi maisha haya sio vizuri, sawa eh? Sisi Mungu akitubariki tutajenga labda nyumba ya wazee. Sasa kama hao tutakuwa tunawachukua wangapi, tunawapokeaga tu hapa, wanakuja wanakaa hapa, unawapa hela, chakula, na watoto wao wapo, na ukisema wanaanza kunitumia message, we baba umetusema. Sasa ni vizuri we mzazi wako mpaka aje kushtaki kanisani bana, eti ni vizuri? Hapana, sio vizuri. Karibu maliza.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kuwashukuruni sana. Cha kwanza napenda kumshukuru mtu wa Mungu, umependeza sana. Mungu akubariki. Na hata kanisa zuri mmependeza wote. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kuwa tumekutana tena siku ya leo tukiwa hai, ni kwa neema tu.
Acha.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini naomba nianze hivi. Walimfananisha na Musa, wakamfananisha na Eliya. Kumbe yeye ni Mungu ambaye alikuwa hafananishwi na chochote. Kwa hiyo Mungu wetu, Mungu wa mahali hapa, usije ukamfananisha na mtu mwingine. Usiache kile ulichodhamiria na kukimbilia kile tu kwa kuwa umekitamani, umekiona kinaelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiacha ulipoanzia ukakimbia pengine, wana wa Mungu kwa Kilugha wanasema wafwa ulafie, Wanyamwezi wanasema wochagete. Basi nami napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Nina kila sababu ya kusema asante. Namshukuru sana kwa kuwa siku nyingine tena amenifikisha hapa. Ni neema, na ninapenda kuwashukuruni wote, na hata baba mtu wa Mungu, Mungu azidi kukutumia katika nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza kabisa naomba baba unisamee. Ilikuwa Ijumaa Baba nilimwahidi kwamba familia yangu itafika hapa, lakini haikuweza kufika kwa sababu walikuwa na ugeni hapo alipo. Rais alikuwa anahutubia hayo mazingira, hakuweza kufika, lakini kwa neema atafika muda wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maamuzi sasa, ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya somo la moyo. Ninamshukuru pia mtu wa Mungu kwa ajili ya somo kuamka na kutoka usingizini. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mtu wa Mungu kwa ajili ya somo toka usingizini, kwa ajili ya tamko. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa kutufanya tujitambue. Ninaamini kila mmoja wetu hapo alipo ameshakwisha kujitambua. Ukishajitambua utatambulika. Na ninaona kabisa kwamba sumu iliyomo kwa babangu mtu wa Mungu, naona sasa inaanza kuhamia kwa kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwangu mimi nasema kutoka katika zoni ya Sayuni, yani naona sasa sumu imeshahamia Sayuni. Tunawakaribisheni sana, ila chanzo kikubwa ni CGRA. Na maana mtu wa Mungu ukimfuatilia, kuna mengi utavuna, kuna mengi utachukua. Mimi toka nimekuwa na familia sasa, nilikuwa sina chochote. Yaani unajua kile chochote msaada wangu ulikuwa ni Mungu tu. Iwe kampani ya wazazi haipo. Kwa hiyo mimi naishi kama mimi, na hata nilipompata mke wangu nilitaka kumficha kwa sababu wanawake wengine hawapendi aone kwamba aolewe na mtu ambaye hana wazazi, hana na ndugu. Lakini niliamini kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakujali yote hayo. Alichoangalia ni nini ambacho kimo ndani mwangu. Lakini leo nayaona matunda yake. Leo nayaona matunda ya Mungu yanazidi kuonekana. Paka nyumbani kule ukweni wanapiga simu, hawaamini kwamba huyu mtu amepata kazi. Nami sifurahi tu kwa sababu alipata kazi. Ninafurahia kwa sababu Mungu amenipatia mke ambaye anaweza kujitambua na anajitambua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilikuwa juzi baba nikamsikiliza usiku sana, ilikuwa muda kama saa 8.
Amen.
Kasema somo moja linasema vunja ukimya, toa sauti, upase sauti, uweze kujiokoa au uokoe na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Aliongea mambo mengi sana. Jana nimemsikia usiku muda wa saa 10, akagusia tu neno moja la kwamba jinsi namna ya kuziteka baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nia yangu sasa niliyosimamisha hapa, nina mambo mengi sana natamani nitaandika mtasari kidogo ili niupeleke redioni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nilikuwa ni mtumwa wa muda sana, ila cha ajabu sasa Mungu wa matendo, Mungu wa imani amenifanyia kitu cha ajabu, hata kama ni kile kidogo, lakini nimekiona ni kikubwa sana. Ilikuwa Jumamosi kama wiki nyingine iliyoisha, nilikuwa na kazi, nikabidi niiache ile kazi, nikaiacha kwa maamuzi, kwa somo la baba alilofundisha, chukua maamuzi. Na hili somo lina muda mrefu kama mwezi wa pili, wa tatu, wa nne humo alilifundisha, lakini leo ndo limekuja kutoa majibu. Na mimi nauona mkono wa Mungu kweli wa mahala hapa anatenda vitu vikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeacha kazi nikapata kazi hapo hapo, na hiyo kazi sina uzoefu nayo, lakini Roho Mtakatifu Mungu amezidi kunionyesha na amenikusanyia watu yani wengi kwa muda mchache sana.
Amina.
Ninaingia mtaani kwa kujinaji. Ninauza nguo sasa hivi za aina yoyote ile, za baba, wa mama, watoto wachanga. Ni nzuri sana, hazitoki mbali, zinatoka tu mkoani mwetu hapa, zinatoka na mkoa wetu wa jirani hapo Geita, siendi mbali sana, lakini ukiviona ni vitu vya tofauti sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeacha kazi nikapata kazi, nikaingia mtaani, maneno sijui ya kuongea, lakini Mungu ni wa ajabu sana. Mpaka wanajiuliza, hivi wewe vipi, wewe una uzoefu na hii kazi? Kawaambia hapana, niko naye Mungu ambaye anaweza kubadilisha muda wowote, anaweza kukubadilisha.
Japokuwa wanamfananisha na Musa, wakamfananisha na Eliya, lakini kumbe yeye hakuweko huko. Eliya ilikuwa kama limwili tu, lakini nafsi ilikuwa mbali sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi napenda kumshukuru Mungu. Nina mengi sana ya kumshukuru Mungu na mtu wa Mungu.
Amina.
Namuombea sana Mungu azidi kumpa nafasi kubwa.
Tayari tumeshapata mwinjilisti.
Bwana Yesu asifiwe.
Haya, Sayuni, mwinjilisti huyo.
Nawapenda sana. Karibuni Sayuni.